Tupo katika viwanja vya Sabasaba na hapa tumetembelea banda la Jua Kali na nimekutana na Love Jua Kali, cute, beautiful. Mambo Sister Du?
Sister Du. Poa.
Mzima?
Mzima sana.
Kwa mara ya kwanza tunakuona katika tamthilia ya Jua Kali, ilikuwaje kwaje mpaka ukapata nafasi ya kuingia katika tamthilia kubwa kama ile?
Mimi naweza kusema ni bahati ya mtende kuota jangwani, sababu Lamata mimi aliona kupitia tu clip ambayo ilikuwa viral Instagram, akanitafuta akaniambia nataka kufanya kazi na mimi, ndio hivyo. Safari yangu ya maisha ya usanii ikaanzia hapo.
Na ulijisikiaje kutafutwa na director mkubwa kama Lamata kuweza kushiriki katika kazi yake?
I felt very humble, very honored kwa sababu sio watu wote wanaoweza kupata bahati ya kufanya kazi na Lamata. By the way, toka nimeanza kuja hapa Sabasaba, kuna mtu anakuja kabisa kama mimi nimemDM sana, lakini bado sijafanikiwa yeye kunijibu. Yeah, messages ni nyingi, anapokea message nyingi, lakini mpaka mtu anakutafuta yeye mwenyewe ameona kitu ndani yako.
Kuna watu wanasema bwana, Love ni mdogo, ni mdogo kabisa kabisa, ni mdogo, ule ni mwili tu ambao unafanya watu wamuone kama ni mkubwa kihivyo. Tunataka kusikia kauli toka kwako Love.
Of course I'm very young, I'm still children kama nilivyosema.
Kama miaka mingapi?
Mitatu kasoro.
Eh?
Mitatu kasoro.
Una miaka 3. Unazingua Love.
Na miaka 3.
Na vipi kuhusiana na habari ya mahusiano?
Ah, mahusiano yapo. Lakini mimi siko kwenye mahusiano, mimi niko single. Mimi
Na labda kama kuna mtu amevutiwa na wewe anataka kudate na Love, au ana vigezo gani?
lazima azingatie vigezo na masharti.
Lakini pia Love, wewe unajiita Beyonce wa Tanzania. Ni kwa nini umependa kujiita Beyonce na si jina jingine?
Kwa sababu mimi ni mzuri na ni mzuri sana. Mzuri sana, unaonaje labda? Au unanichukuliaje? Mimi ni mzuri. Peace. Bonge moja ya pande kali.
Na unasema uko single, labda kama yupo mwanaume ambaye amevutiwa na wewe, ni vigezo gani ambavyo anatakiwa? Na kwa sababu kuna dada wengine anasema mimi mwanaume nataka nidate naye awe na six pack. Kwako Love, tutaka kusikia.
Awe mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, yeah. Mpenda maendeleo, creative, mwenye kujishughulisha.
Na Love, wewe unajishughulisha mbali na uigizaji, labda unajishughulisha na shughuli gani?
Nafanya biashara ndogo ndogo za hapa na pale, ujasiriamali.
Na licha ya tamthilia hii ya Jua Kali, tutegemee kupata project toka kwako Love kama Love?
Yeah, ziko nyingi tu, nyingine zitakuja mbeleni.
Okay, utofauti kati ya Love Jua Kali na waigizaji wengine uko vipi?
Mimi ni very unique. Peace pande moja tu mjini kama mimi. Shakuwa na mtu kama mimi.
Pia pisi kali,
Sio peace, pande kali.
pande kali.
Yeah.
Ayeye.
Yeah.
Nini siri ya kujikubali kwako Love?
Sijui, yeah, just the way I am, kwamba to just confidence. Ndivyo nilivyokuwa nimeumbiwa hivyo.
Na sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiwa kama mwanamke, nini unajivunia?
Haya, na vijua kuondokea tu na yeye, na pia kazi iendelee, tuzidi kufanya kazi kumsupport mama.
Na tutegemee labda siku moja Love naye atakuja kugombea uongozi.
Labda you never know, kila kitu ni maisha na ni kupanga na maisha yanaendelea.
Na tunashukuru sana Love.
Haya, asante.